Ibada litahudumiwa na walimu wa neno wa viwango vya kimataifa waliobeba neema ya kipekee. Mwalimu Maongo Luse Alois kutoka Betheli, Reverend Abilele Benjamin is a legend kutoka Nuru Hai, pamoja na mhubiri maalum kutoka jimboni. Hehehe, surprise!
Kwa sababu unajua mimi kama mchungaji, pia kama mchungaji mwenyeji wa mkutano, ni lazima niwe na maono,
Usikose.
Kweli?
niwe na ndoto. Kwa hiyo ninasema Mungu ameongea mengi. Kwanza mengi ambayo amenisaidia ni maandalizi ya mkutano kimwili, jinsi nitakavyopokea watu kimwili na kiroho pia ameongea nami, kwa sababu mimi ni mmojawapo wa wale walimu watakaofundisha kwenye mkutano.
Okay. Kweli.
Parokia ya Nuru Hai kutoka Free Methodist Church in Tanzania, jimbo la Nyarugusu, inakualika katika ibada kuu ya Pentekoste ikiwa na kauli mbiu isemayo msilewe kwa mvinyo ambapo mna ufisadi, bali mjazwe Roho Mtakatifu. Hii siyo ibada ya kawaida, ni mahali pa uponyaji, ukombozi na kujazwa Roho Mtakatifu.
Jina la Bwana lisifiwe. Kwa majina naitwa Richard Mabruk, the best qualified interviewer, na leo tupo na mgeni special. Hatuwezi tukasahau, hii hapa ni Methodist TV, tukiwa na washirika wetu ambao ni Sadi TV, Yodi TV. Leo tuna mastori moja mbili tatu na mzee Revera Pastor Abilele Benjamin. Leo atatuambia mengi kuhusiana na Pentecost hii ambayo tunayo hapa. Stay tuned kwa mengi zaidi mtayapata. Subiri hapo hapo. Mzee, habari za jioni?
Salama,
Mzima wa afya
nashukuru Mungu,
kabisa. Vizuri sana. Hii hapa ni Methodist TV na washirika wake ambao ni Yodi TV na Sadi TV. Tunataka tujue mengi kuhusiana na Pentecost hii ambayo tunayo. Swali la kwanza ambalo tunaanza nalo, neno Pentecost linamaanisha nini? Kwa maana watu wengi ulisikia Pentecost, lakini wajue neno Pentecost linamaanisha nini?
nashukuru.
Okay.
Neno Pentecost linatoka kwa lugha ya Kigiriki likiwa na maneno mawili, lina Pentecost.
Okay. Okay.
Pante ina maana 50
Okay.
na cost ni mkutano.
Okay.
Ile 50 inamaanisha kwamba baada ya Yesu Kristo kufa na kufufuka, alirudi duniani akaishi hapa duniani siku 40. Zile siku 40 kabla ya kupaa kwake, ilipofika ile siku ya 40 akapaa akanyakuliwa akaenda mbinguni. Kaambia wanafunzi wabaki Yerusalemu. Na wale wanafunzi wakabaki pale Yerusalemu chumbani wanaomba Mungu muda wa siku 10. Ina maana kwamba zile siku 40 za Yesu kukaa kuishi baada ya kufa, jumlisha na zile siku 10 za wao wanasubiri wanangoja Roho Mtakatifu akaja. Ile ndio inamaanisha Pentecost, yaani siku 50.
50.
Imetokana na dini ya Kiyahudi pia. Walikuwa wakisherekea sikukuu ya mavuno. Baada ya sikukuu zingine walifanya siku 50 hadi wakafikia hii siku ya 50, siku ya mavuno.
Asante sana. Mungu amesema nini na wewe kwenye kipindi hichi cha Pentecost?
Kwenye kipindi hiki Mungu ameongea mengi tu na mimi, kwa sababu unajua mimi kama mchungaji, pia kama mchungaji mwenyeji wa mkutano, ni lazima niwe na maono, niwe na ndoto.
Okay. Okay. Kweli?
Kwa hiyo ninasema Mungu ameongea mengi. Kwanza mengi ambayo amenisaidia ni maandalizi ya mkutano kimwili, jinsi nitakavyopokea watu kimwili na kiroho pia ameongea nami, kwa sababu mimi ni mmojawapo wa wale walimu watakaofundisha kwenye mkutano.
Okay. Kweli. Vizuri sana. Nini ndo neno la mkutano huu?
Mkutano
Napomaanisha, namaanisha term ya mkutano wa Pentecost.
tukisema temu,
Okay.
mkutano una temu tatu.
Kweli?
Sije ya mkutano ni kujazwa Roho.
Asante.
Sasa katika ile sije ya kujazwa Roho kumetokea temu tatu. Temu ya kwanza ambayo ndio mimi ndio nitaifundisha hii siku ya kesho.
Kweli?
Inasema Roho wa kweli hatambuliwi na walimwengu.
Asante sana.
Roho wa kweli hawezi kutambuliwa na walimwengu.
Walimwengu.
Watakaomtambua huyu roho wawe watu wa kiroho, kwa sababu kuna tofauti ya ulimwengu na watu wa kiroho.
Kweli.
Temu ya pili ni matunda ya Roho, na ya mwisho ambayo ndiyo imeongoza mkutano inasema tusilewe kwa mvinyo bali tujazwe Roho.
Mtu aliyevunjika moyo na kukata tamaa anapaswa kutarajia nini kwenye huu mkutano?
Wenye mkutano, aliyevunjika moyo na kukata tamaa. Unajua, Roho Mtakatifu inampa mtu ujasiri, inaondoa woga, kwa sababu mambo inayokatisha mtu tamaa ni woga.
Kweli. Okay. Okay.
Inawezekana woga wa maisha. Maskini ana woga wa maisha, ana woga wa kuishi, si ndio? Lakini wakati mtu anapata Roho Mtakatifu, ile Roho Mtakatifu inampa mtu matumaini ya kumtegemea Mungu.
Asante.
Na mambo mengine mengine. Roho Mtakatifu anakuja kutupa saa, na ndio maana anaitwa mfariji, msaidizi. Yesu anasema nitawapa msaidizi mwingine ambaye atawaongoza, atawafariji, atawasaidia na atawafundisha kila kitu.
Asante. Ni utofauti upi ambao hii Pentecost itakuwa nayo?
Matarajio yetu kwenye hii Pentecost ni kwamba Pentecost hii iwe tofauti, kwa sababu Pentecost zingine watu wanafundishwa lakini hawaishi neno.
Okay. Okay.
Na matarajio yetu kwenye Pentecost hii, tunaomba Mungu asaidie watu wasikie neno, mafundisho na waishi kama yale mafundisho yatakayofundishwa.
Vizuri sana, vizuri sana.
Ndio matarajio yetu, ilete mabadiliko katika maisha ya vijana wetu. Unajua, wakati huu ni wakati watu wanakumbwa na mambo ya ulimwengu, hasa vijana.
Okay. Maandalizi gani ambayo umeandaa kwenye mkutano wa Pentecost?
Maandalizi, nimeandaa mambo mengi,
Okay.
na pia nashukuru kwa sababu kwa ushirikiano na Bethel Section.
Okay.
Sababu wao ndio wamenipa huu uwanja. Tungekuwa kule ningefanya mambo mengi.
Kweli.
Ningeandaa fensi, niandae kila kitu, majengo, kila kitu. Lakini wao wamenichukulia huu mzigo. Pia hii ibada la leo wao ndio wamechukua ndio watanisaidia kulisha hao watu wa leo. Lakini pamoja na hayo nimeandaa mambo mengi.
Okay.
Kwa upande wa mlo nimeandaa ng'ombe wazuri wawili.
Okay.
Nimeandaa unga wa muogo zile sandaruse kubwa 9, unga wa muhindi sandaruse kubwa zile robota 6, na mambo mengine mengine mengi mazuri kabisa ambao watu watayaona hapa, watayafurahia kwenye mkutano.
Okay. Ni jambo gani waweza ukapenda kila mtu aondoke nalo baada ya mkutano huu wa Pentecost?
Kwenye mkutano huu napenda kila mtu aondoke na mabadiliko ya kiroho. Mabadiliko ya kiroho. So unaona tunda la Roho, Roho Mtakatifu analeta tunda. Na lile tunda ni mabadiliko ya maisha. Tunaposoma katika kitabu cha Waefeso 5:24 inasema kwamba tukishavua utu wa zamani na kuvaa utu mpya,
Okay.
tuishi sasa, tutafute utakatifu wa kweli na haki. Na haya ndio mambo mawili ambayo kanisa lina changamoto leo. Utakatifu umepotea, haki imepotea.
Okay.
Kwa hiyo tunalotarajia kwenye mkutano huu, Mungu atusaidie kila mmoja abadilishe maisha yake, abadilishe maisha yake, maisha yake yalingane maisha ya Yesu Kristo.
Okay.
Ni hivyo.
Changamoto ipi ambayo umeipata toka uanze kuandaa hadi kwenye hatua ambayo unayo? Ipi ndio changamoto ambayo umeona hii ni changamoto kubwa nimenisumbua kwa kuandaa mkutano wa Pentecost?
Changamoto kubwa nililoipata ni uwanja, eneo la mkutano kule kwangu.
Yeah. Okay.
Kwa sababu nilipoandaa mkutano kule nilipeleka kesi yangu kwenye ofisi ya mkuu wa makazi. Sababu wale watu wanajamii walikuja kuvamia ule uwanja, na hiyo kesi ilichukua muda mpaka leo haijafikia nani, mpaka si ndio maana tumehamia hapa. Hilo ilikuwa changamoto kubwa.
Okay.
Unaona, mkutano ni vizuri mtu auandalie pale Ambapo yupo.
Ambako yupo. Asante.
Lakini sasa kwa sababu hatukuwa na jinsi ya kufanya, ndio maana tumekuja kuleta vitu, kila kitu kiwepo huku Betheli. Imeniletea changamoto kubwa na imegharimu mambo mengi, nguvu, hata pesa.
Asante sana. Tunaweza tukapenda kujua neno moja la kwako la mwisho la kufunga kipindi chetu.
Neno la kufunga kipindi hiki ni kwamba Wabembe wanasema hivi, nyama ikigabuliwa na mkubwa inaenea kila mtu.
Asante sana.
Na kwa kuwa mimi ni mkubwa, ni kama vile duaye wa kanisa.
Kweli.
Na mkutano huu nimepewa kugawa neno, neno na pia kugawa chakula. Ninajua kwamba kila kitu kitaenea kwa sababu imegawiwa na mtu mkubwa.
Asante sana. Hii hapa ni Methodist TV na washirika wetu ambao ni Yodi TV na Sadi TV. Tulikuwa tukiongea na Reverend Pastor Abilele Benjamin. Asante sana.
Minyororo itavunjika, wagonjwa wataponywa na maisha yatabadilika kwa nguvu ya Mungu.